Ehe, Mama Suzi, kwa nini mchaichai na sio zao jingine?
Okay, ndugu mtangazaji, mchaichai tumependelea kuulima kwa sababu ni kiungo mojawapo tunachochanganya katika kuprocess juisi ya mwani, maana una harufu nzuri na pia unasaidia katika mwili wa binadamu.
Na kwa watu ambao wanataka kufahamu zaidi kuhusiana na mchaichai, ukiachilia kwamba mnaweka kwenye zao la mwani kama kuchanganya kwenye juisi, matumizi mengine ni yapi kwenye hii zao lenu la mchaichai?
Mchaichai kiukweli, ndugu mtangazaji, una mambo mengi. Hata kama unakuwa unatumia mchaichai, unasaidia hata mishipa, unasaidia hata kwenye UTI, kwa sababu unaweza ukauchemsha ukawa unakunywa maji mengi sana, pia inasaidia. Pia ni kiungo cha chai kwa wale ambao hawataki kutumia nikotini.
Okay. Na masoko yenu ni yapi kwenye hili zao la mchaichai ukiacha huo mwani? Je, mnauzia watu wengine wa nje?
Ndiyo, tunasaga mchaichai, tunayo mashine. Tunaposaga tunapaki kwenye pakiti yetu, kuna nusu, kuna kilo moja. Tunawauzia watu wanatumia katika matumizi yao mbalimbali.
Okay. Na mnauzia wakazi wa Bagamoyo tu peke yao au hata wa Dar es Salaam au mikoa jirani?
Sisi tunawauzia watu kutoka Kenya, kutoka Zanzibar, kutoka Dar es Salaam.